Ni wajibu wako na wajibu wangu tufanye yote ya msingi, tusirudi tena miaka hii ya giza. Narudia wito wangu kwa askari polisi, msirudie dhambi mlioifanya ya kuwasaidia CCM kuiba kura. Angalia mateso yanayopata maelfu wa Tanzania hawa. Angalieni ninyi wenyewe mateso mnayopata ya vikokotoo kwa mafao yenu mkistaafu. Watumishi wanalia, walimu wanalia, askari wenyewe wanalia, wakulima wanalia, wafugaji wanalia. Taifa letu lina msiba. Lazima ndugu zangu wa Karatu, ninyi tayari imeonyesha mfano. Na leo nilikuwa nazungumza kule Mang'ola na mwenyekiti wa Karatu, nikasema Karatu tunawapa kazi, hakikisheni jamii yote hii inayozunguka Karatu, Mbulu vijijini, Mbulu mjini, Babati vijijini, Babati mjini, Hanang' yote, tuhakikishe eneo hili tunaachana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu uwezo huo tunao, sababu tunayo, na nia inapaswa kuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba sana mtambue kwamba sisi ndani ya chama chetu tumekijenga chama hiki kwa gharama kubwa mno, lakini tumesema pamoja na maumivu tuliyopitia, tunastahili kupitia maumivu hayo kama mwisho wa siku malengo yetu ya kuibadilisha nchi hii ikawe nchi ya amani na nchi ya neema kwa watu wote itakapowezekana. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imewaambia kazi yao ni kukopa. Na ndugu zangu, ukishakuwa mtu wa kukopa lazima ukubali masharti yanayokukopesha. Uongo kweli? Tunakopa pesa chungu nzima, alafu tukishakopa, tulia, tukishakopa fedha, wale wanaotukopesha wanatupa masharti. Juzi mama amekwenda Korea, wamekopa mabilioni na mabilioni, matrilioni ya fedha. Matokeo yake wamesaini mikataba ambayo haijawekwa wazi, wamewakabidhi uwanda wa bahari ya Hindi, madini, bahari na uvuvi wake. Mikataba iwekwe wazi. Hale wanatukopesha, lakini wanakutukopesha kwa masharti ya kuingia kwenye mikataba inayotesa nchi yetu. Tunakwenda Arabuni kukopa, tunatoa misitu yetu. Tunakwenda kwa Wachina. Leo nilikuwa kijiji na kisahau jina kinaitwa Aka Karu. Karu kule Karatu na dhahabu. Msifikiri dhahabu iko Usukumani tu. Karu wana dhahabu. Wananchi wamegundua dhahabu kule Karu. Tayari serikali iko kwenye mkakati wa kugawa dhahabu ya Karu kwa Wachina. Mambo gani haya? Badala ya kuwasaidia wananchi wa Karu wakaweza kupata dhana, wakachimba dhahabu, wakauza dhahabu. Kila dhahabu ikipatikana wanakabidhiwa Wachina, wanakabidhiwa Waarabu, wanakabidhiwa Wazungu. Sisi tunakuwa na balaa gani kwa Mungu wetu? Tunafanya mambo ya ubaguzi. Angalia mbuga za wanyama. Tunajenga mahoteli kwenye mbuga za wanyama. Mahoteli hawaishi nyani kule. Yale mahoteli mbugani yanaishi binadamu. Uongo kweli? Unapeleka binadamu wazungu, unafukuza binadamu wa Masai. Hiyo akili tope. Tunasema mbuga za wanyama lazima wageni waje, lazima tuwajengee mahoteli kama alivyosema Lema, mahoteli yajengwe Karatu ili wananchi wapate ajira. Mbuga tuache mbuga kwa vizazi vijavyo, lakini hatuwezi kuondoa Masai kwa sababu ni sehemu ya natural habitat ya mbuga zetu za wanyama. Sasa tuna watu ambao hatujui akili zao zikoje. Karatu nchi ya neema kama hii, saidieni tubadilishe Karatu kama ambavyo mmefanya, lakini tutaibadilisha Karatu kama tutafanikiwa, na narudia, kama tutafanikiwa kuibadilisha serikali yote. Ndio sababu ninyi kama Karatu ni mabalozi wa mageuzi. Hakikisheni tunakomboa Mbulu, hakikisheni tunakomboa Babati, hakikisheni tunakomboa Hanang'. Kwa pamoja eneo hili liwe huru na sisi tuhangaike na sehemu nyingine ya nchi iliyopita. Muda wa CCM kutawala umekwisha. Sawa sawa, ndugu zangu.
Yangu